Yes, bana, swala la machinga limekuwa ni swala kubwa ambalo limekuwa likijadiliwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali. Kwanza kabisa, kabla ya kukupa video hii ambayo Humphrey Polepole pia ameweza kulizungumzia, nitakupa wasaa wa kuweza kufafanulia kidogo kuhusiana na maelekezo ambayo aliyatoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na katika kumbukumbu zangu ilikuwa ni siku ambayo alikuwa akiwaapisha viongozi wale mawaziri ambao aliwateua akiwemo January Makamba. Alipata wasaa mzuri kabisa wa kuzungumza na kusema ya kwamba viongozi wenye mamlaka wanapaswa kutekeleza maagizo kutoka juu, ya kwamba wanapaswa kuwapanga na kuwapa maeneo vizuri wamachinga. Na katika mkoa wa Dar es Salaam umekuwa ni mkoa ambao umekuwa ukizungumziwa sana kuhusiana na mwenendo pamoja na taratibu ambazo wamekuwa wakizitumia, licha ya kwamba Humphrey Polepole bado aliitwa katika kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini kupitia katika kipindi chake cha shule ya uongozi ameweza kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo kwa ujumla Watanzania wengi wametafsiri kama mambo ambayo yataleta mustakabali sahihi wa swala ama uongozi wa Tanzania. Na Humphrey Polepole aliweza kulijadili swala hilo la machinga, na zaidi ameweza kumzungumzia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa namzungumzia Bwana Amos Makalla katika maelekezo ambayo amekuwa akiyatoa hasa kuondoa wamachinga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na si kuwapa maeneo kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliweza kuelekeza. Je, swala hili linaweza kumwepusha Humphrey Polepole katika majibu ama katika maamuzi ambayo anatarajia kufanywa na Chama cha Mapinduzi kuhusiana na hatima yake yeye pamoja na Mchungaji Josephat Gwajima, bila kusahau mbunge Jerry Silaa ambao kwa pamoja waliitwa na kuhojiwa kuhusiana na mwenendo wa kile ambacho wamekuwa wakikizungumza. Pata wasaa wa kumtazama Humphrey Polepole na kisha baada yake utapata wasaa wa kumtazama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kile ambacho alikizungumza ama out.
Wamachinga. Hii habari ya wamachinga mmeisikia, na mimi nataka niwaambieni tu ya kwamba ni muhimu sana mkoa wa Dar es Salaam, na hili nalisema kama mwalimu kwenye shule ya uongozi, kuzingatia sana namna ambavyo tunatekeleza maelekezo ya viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wamesema wapangeni watu but msiwanyanyase. It was very clear from the president. Alisema wapangeni watu msiwanyanyase. Sasa hivi nazungumza kama mwalimu wa shule ya uongozi. Sasa hivi unaona kila maeneo Dar es Salaam yamepigwa bango, hakuna kufanya biashara hapa. Nimepita eneo fulani Masaki Mwisho, Masaki Mwisho zinapogeuka daladala pale limepigwa bango, hapa hakuna kufanya biashara. Sasa najiuliza, unakumbuka wiki iliyopita tulizungumza problem tree analysis, uchambuzi wa mti wa tatizo. Hivi kwa nini watu wanaendelea kuuza mamalishe Masaki Mwisho? Kwa nini? Maana si ndio Masaki Mwisho sinaonekana kama eneo la kishua, eneo la watu wa juu. Mamalishe wanafuata nini? Kabla hujawahamisha pale lazima ujiulize kwa nini mamalishe wako katikati ya Masaki, eneo la ushua, wako mamalishe pale. Kabla hujawaondoa ndio utafahamu ya kwamba watu wa Masaki wana watu wanafanya kazi pale. Kuna watu wa bustani, kuna watu wa usafi, kuna watu wanafanya kazi za uyaya, kuna walinzi. Hawa hawali kwenye migahawa ya Masaki, wanakula kwa wale mamalishe. Sasa unachotakiwa sio kuwaondoa pale, tengeneza mazingira mazuri pale ili paonekane pazuri. Lakini ukimhamisha pale huyo mamalishe kwambia nakupeleka Msasani Mwisho kwenye soko la samaki. Sasa huyu mlinzi aliyekuwa anakuja anatembea mita 300 ananunua chakula anarudi kwenye lindo, unampeleka vipi eneo kilomita 1 na zaidi? Kwa nataka tulieleza hilo, wakati mwingine vizuri tukalitazama vizuri. Na hili siliache hapa kwenye shule ya uongozi, na amka nalo bungeni pia kwa maana hiyo, kwa sababu na mimi nina hiyo dhamana na heshima ya kuwa sehemu ya wabunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sehemu ya Chama cha Mapinduzi.
Kuwapa mbele yenu. Kwa niseme tu kwamba mabadiliko haya, matengenezo haya, marekebisho haya, kutokana na jinsi nilivyoona utendaji wa mawaziri wangu na viongozi wengine kwenye mawizara, bado yatakuwa yanaendelea. Baada ya kusema hayo, niwaombe sasa mlio hapa Na wengine wote mlioko hapa, tukafanye kazi zetu kwa umahiri mkubwa katika maeneo yetu. Lengo ni kutoa huduma zinazostahiki na zinazostahili kwa wananchi na si vinginevyo. Nizungumzie kidogo kwa sababu nimepata jukwaa leo, suala la wamachinga. Najua kwamba serikali tumetoa fursa kubwa kwa ndugu zetu hawa kufanya biashara zao kama njia moja ya ajira kwao. Kila mtu akiwa anafanya kitu chake cha kumpatia mkate wake wa kila siku, serikali inapungukiwa na mzigo. Na watu hawa wamekuwa wakifanya kazi katika maeneo tofauti tofauti. Wakuu wa mikoa wanawapanga, wakuu wa wilaya wanawapanga, lakini pia kumekuwa na laxity, watu wamepumzika kiasi ambacho watu hawa sasa wameenea kila pahali, kila pahali, mpaka kwenye maduka wao wanaziba maduka, hayauzi, wanauza wao mbele. Mpaka sasa wenye maduka baadhi yao wamepata na wenyewe mtindo wa kutoa bidhaa ndani na kuwapa wamachinga kuuza, kwa sababu watu hawaingii ndani. Lakini tendo hili linatukosesha kodi, kwa sababu machinga halipi kodi, lakini mwenye duka anatakiwa kulipa kodi. Kwa hiyo wito wangu kupitia jukwaa hili, ingawa hapa sio pahali pake, kwa wakuu wa mikoa kuchukua hatua za kuwapanga vyema. Na naposema kuchukua hatua za kuwapanga vyema, sitaki kuona yale ninayoyaona kwenye TV: ngumi, kupigana, kufukuzana, kuchafuliana, vitu kumwagwa. Mnaweza mkachukua hatua vizuri na kuwapanga vyema bila kuudhi wenye maduka, bila kuudhi wa machinga, na mambo maisha yakaendelea. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wakuu wa mikoa ambao mnanisikia, mmoja yuko hapa lakini wengine wananisikia kupitia runinga, wachukue hatua zinazostahiki bila kuleta vurugu, fujo na uonevu. Lakini wito wangu pia kwa ndugu zetu wa machinga au wajasiriamali, na wenyewe nao wajitahidi kufata sheria na kanuni zilizopo, lakini wajitahidi kufuata yale wanayopangiwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwatakie kazi njema mliohapa leo, mwende mkaanze kazi, na wale walio kazini mwende mkaendeleze kazi, nami nakwenda kuendeleza kazi ya marekebisho. Asanteni sana.